Ndiyo maana chanzo cha elimu haikuwa chuo. Historia ya elimu alikuwa ni mtu. Kwenye jamii anakuwepo mtu mmoja, kabla chuo hakijaanza, nasari haipo, anakuwepo mtu mmoja ambaye wanamjua mwenye hekima. Kwa hiyo wale watu wote wanaotaka kusoma wanakwenda kukaa chini yake. Mnakwenda nyumbani kwake, mnaamka asubuhi, anawaelekeza fanya hivi, fanya hivi, mpaka utakapofika wakati umekaa chini yake labda miaka 20, mpaka anachokijua yeye na wewe ukakijua, anavyofanya yeye na wewe ukajua, yaani jumla ya uyeye ukawa uwewe, unaitwa umehitimu. Ndiyo maana unamsikia Paulo anasema mimi nilikaa chini ya Gamalieli, chini ya miguu ya Gamalieli. Mimi ni Farisayo, chini ya miguu ya Gamalieli. Ndiyo vio vikaanza hivyo. Baadaye sasa huyu mtu anayoyafundisha yakaandikwa, ikawa digrii. Na ndio maana elimu, unasoma digrii ya kwanza, kwa mfano unasoma digrii ya kwanza labda ya umeme, electrical engineer. Unataka sasa usome digrii nyingine, hausomi tena umeme wote. Unachukua kipande kadogo tu kabla refrigeration. Unasoma tu kuhusu freezer, yani refrigeration. Unapiga miezi 18 refrigeration. Unajua aina zote za kurefriji. Unasema nitasoma PhD. Husomi tena lote hii refrigeration. Una mega ka kitu kadogo kadogo tu na kenyewe unapiga miaka 6. Unasema sasa mimi ni doctor wa refrigeration and fragrance. Lakini doctor wa refrigeration tukikuuliza mambo mengine, sasa wewe si ni doctor wa elimu wa elimu okay. Historia, tuanzie historia ya Ghana. Mimi mambo hayo siyasoma. Na wewe ni mjinga kwenye eneo hilo kama wajinga wengine. Kwa hiyo therefore hakuna mjinga, watu wote wana elimu kwenye maeneo yanayowahusu. Umenielewa? Ndio mifumo ya nini? Ya ulimwengu. Mimi mwanasayansi eneo gani? Mimi mwanajiografia eneo gani? Kwa hiyo ndio mifumo ya ulimwengu iko namna hiyo. Yote mifumo ya ulimwengu imepangwa na watu. Na ndio maana nchi zingine zinaweza kuendelea mbele kulingana na zilivyopanga mifumo yao ya elimu. Kwa mfano, wanasema hivi hapa Tanzania, natoa mfano, usichukue serious, natoa mfano, ni mfano tu. Ni mfano tu. Ni mfano tu. Nasema hivi hapa Tanzania hizi elimu tunazosoma zinatusaidia? Kwa sababu lengo la elimu ni kwamba mtu anapewa elimu aweze kujimudu, kuyamudu maisha yake na kusaidia nchi yake. Hivi huyu mtu kweli ambaye sisi tunamsomesha anajimudu? Mpe mtu digrii afu mwachie uone kama anajimudu. Na yeye anaanza kupita tena kuomba kazi kwa wengine. Sisi tumekusomesha ili ujimudu. Unajiuliza, sasa tuwaze basi kwamba darasa la kawaida mtu amesoma kule kijijini anaanza la kwanza mpaka la saba. Alafu sio wote wanaomaliza darasa la saba kule kijijini wanakwenda sekondari. Uliwaacha wangapi wewe kule kijijini, shehe wangu? Si wengi tu. Wale tunaowaachaga kijijini, mna darasa la watu 100. Alafu kule tena siku hizi afadhali, zamani kitu umefaulu, amepasi. Kwenye darasa mko watu 100, wanapasi watatu au wanne. Na kulikuwa na warudiaji. Sisi wenzako tumerudia. Ukishindwa hapa unabadilisha kidogo jina, unaenda kurudia kwenye shule nyingine. Ulikuwa unaitwa Masanja, inakuwa Masanja gwako. Unaongezekea tu jambo, mrudiaji. Nakumbuka dada yangu mmoja jina lake alikuwa anaitwa Tabitha. Sasa amekwenda kurudia Tabitha, akaitwa jina inabadilishwa, anaitwa Tabitha Rusola. Inabadilishwa inakuwa Tabu Rusoroja. Yaani inabadilishwa tu jina lakini mrudiaji. Kakaangu baba mmoja mama mmoja, anaitwa Faustini. Alimaliza darasa la saba mwaka 1977. Baba mmoja mama mmoja. Ana akili nyingi sana lakini hakufanikiwa kuchaguliwa. Kwa hiyo 78 akarudia tena, akatafuta shule nyingine.
Hakufanikiwa kuchaguliwa. 79 akatafuta shule nyingine, hakufanikiwa kuchaguliwa. 70, 80 akatafuta shule nyingine, hakufanikiwa kuchaguliwa. Baba mmoja, mama mmoja. Nakwambia habari za kweli. Kaka 81 akarudia tena, anahama shule hii na shule hii na shule hii, hakufanikiwa tena kuchaguliwa. Kwa nini? Kwa sababu kipindi kile hakuna shule za kata. Ni shule tunazoona ameshinda Nganza, ameshinda Bwiru Boys, ameshinda Sengerema, chache. Unakuta wilaya moja ilikuwa inatoka kwa kusema ilikuwa inatoka wilaya ya Misungwi. Wilaya yote haina sekondari. Akarudia tena 81. Kaka yangu amerudia miaka 7. Miaka 7 mpaka 1984. Na 84 hakufaulu na kwenyewe. Sio kwamba alifaulu, hakufaulu. 84 amefanya mtihani, amekwenda sasa mbali kwa sababu yeye sasa miaka 7 anarudia, kwa hiyo majibu yote anayajua. Ukifungua kitabu cha darasa la 5 cha hesabu anakuambia hili jibu lake ni 7. Anafahamu hesabu hujawahi ona. Sikilize vizuri. Sikilize vizuri. Siongelei mtu mwingine. I'm talking about my brother, my own brother anaitwa Faustine. Sasa ile mara ya mwisho sasa mwaka wa 7 sasa alipo hakuchaguliwa tena, wale wenzake wakachaguliwa. Anawazidi darasani. Akaenda kuingia kwenye daraja. Akasema mimi sitoi kwenye daraja hivi, wakuja kunitoa kwenye daraja hili labda aje afisa elimu anipe mtihani wangu mimi mwenyewe, hata maswali 300 nifanye. Kitu gani kinamuumiza hivyo? Wengine wote kwenye familia, dada wa kwanza ameenda sekondari, wa pili sekondari, wa tatu sekondari, wa nne sekondari, yeye wa tano anawaza mimi nitaenda wapi, mbona sifaulu? Mpaka leo nakumbuka madaftari yake, daftari lake la Kiswahili, la maarifa ya nyumbani yameandikwa hapo juu, baada ya dhiki faraja. Amezaliwa 1962. Mpaka sasa dada yangu alikuwa anafundisha hapo Dateke, akasema huyu mtu sasa kwa sababu anafahamu vyote. Akamchukua akaja hapa Dar es Salaam, akaanza kusoma FTC. FTC walikuwa wanasoma watu wamemaliza form 4. Akaanza pale kozi akaungaunga, akaingia FTC, akafaulu, lakini ametokea darasa la 7. Alipofaulu pale kaajiriwa hapa tume ya mawasiliano, kaenda kusoma Marekani. Amekuja kufa akiwa electronics engineer, lakini hana cheti cha sekondari. Yaani yeye hajaenda form 4, form 3, form 4, form 5 hajaenda. Ana akili nyingi ila hakupata nini? Kinafasi ulichonacho wewe, neema aliyokuwa nayo wewe. Wapo watu waliopigika. Hebu nikwambie, wakati anamaliza darasa la 7, mimi niko darasa la kwanza. Tumekuja kumaliza naye la 7 la mwisho. Na mimi nimekwenda mpaka la kwanza, la pili, la tatu, la tano. Anarudia tu mpaka anakuja kumaliza darasa la 7, mimi naye anarudia mara ya mwisho. Alafu kafa, anakufa baadaye. Ametoka amekufa akiwa mhandisi of course. Ametabika, amepigika yani na maisha mafupi aliyoishi. Unanielewa? Alafu wewe unalalamika tu, una kila kitu. Huyu amepigika miaka hiyo 7 ya kurudia na amekuja kuwa electronics engineer, akaenda kusoma Marekani. Akawa licensing officer wa tume ya mawasiliano pale. Baadaye akaenda Marekani kusoma Philadelphia, amekufa akiwa engineer, ila hana form 1, form 2, form 3, form 4, hana. Anasema mimi ni mhandisi wa kuruka kama ndege. Ni mhandisi wa kuruka kama ndege. Unanielewa eh?
Maana yake mifumo ya dunia kwamba uende hapa, uende hapa, uende hapa ili uonekane msomi imemkataa. Akili imo, lakini mifumo sasa ya dunia ya elimu. Na ndio maana nataka kukwambia hivi, asikwambie mtu hujasoma. Fuatilia maisha yako utafaulu. Follow your dream. The most important matter in this life is to pursue your dream. Pursue your dream. Yaani fuatilia ndoto yako. Jielimishe wewe mwenyewe. Jiupgrade wewe mwenyewe. Soma vitabu. Soma. Kama hukupata nafasi, unajua sasa nitakuwaje sasa? Kwa sababu hata waliosoma wengine hawana tofauti na wewe. Wewe angalau una nyumba. Wewe angalau una gari. Wewe angalau una bodaboda. Ana digrii 2, hana bodaboda wala bajaji. Wewe angalau una kisaluni, hana hata kibanda cha kunyoa nywele watoto. Akikufungulia CV yako utaona hapa kwanza inaanza na executive summary. Yaani ni ndefu mno CV yake. Kwa hiyo nakuonyesha kwamba mifumo ya dunia inaweza kumtapika mtu, haimaanishi ametapikwa na Mungu. Kama mtu anielewi basi huyu ana matatizo binafsi. Kwa hiyo unakuta mtu amesoma form 1, form 2, hapo akapata matatizo hapo nini, akapewa ujauzito, akaishia form 2. Ila sasa hivi ana kampuni. Huyo sio kwamba hana elimu, maisha aliyopita yamempa elimu isiyokuwa rasmi. Mnanielewa jamani? Lazima tujifunze kwenda ng'ambo ya mifumo ya dunia. Yaani unaamua bwana, mimi liwe liwalo lazima nitoboe. Niko darasa la 7 natoboa, darasa la 4 natoboa, darasa la 5 natoboa. Nitajitafutia elimu zozote kwa usahihi, kujifunza kwa watu, kwenye vitabu, popote pale lazima nitoboe. Na ukiwa na mtazamo mule, na maisha mazuri yanakusubiri pale mbele. Sema amen. Kwa hiyo mifumo yote ya ulimwengu iko chini ya mkuu wa nini? Wa ulimwengu. Ukitaka kutoboa kwenye mifumo hii unakwenda, na ndio maana ukiwa na jambo lenye faida halishangiliwi na watu. Weka Miss Tanzania, watu wanavaa nguo za uchi, wanatembea hivi, kila mtu anataka kuchangia. Anza shule, nataka nianzishe shule ya kufundisha watu nani tabia njema. Naambiwa tabia njema inakuhusu nini wewe bwana? Kuna mambo ya muhimu shughulikia kuliko kushughulikia tabia njema. Kwa nini yale mambo ambayo yamenyoka hivi huwezi kupata mtu wa kusaidia? Yale mambo yaliyopinda pinda kajambo ka ajabu ajabu hivi unapata mtu wa kusaidia. Wewe unaweza kuamini jengo hili unavyoliona nimechora mimi, hili jengo unavyoliona hivi nimechora mimi. Mimi nimechora hili jengo. Nimecholaje usiniambie. Ukitaka kujua nimecholaje, uliza kwa namna gani Nuhu alijenga safina. Lipo. Mimi ninakwambia unakuwa na kakipande ka elimu ambako umesoma. Usifikiri elimu zingine ukiamua kujibidisha hutaweza. Unaweza. Unaweza kuwa plumber, unajua bomba, ukaamua ukasoma na umeme ukajua kabisa, ukasoma na welding ukajua kabisa, ukawa na ufundi stadi wa mambo mengi mbalimbali. Mtu akikuchukua popote, iwe saa 8, saa 6, saa 7, saa 9, saa 10, unamwambia twende kazini.